Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ramadhani Karim, na kama kawaida showbiz iko pale pale, yani tunaenda kistaili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa ni Kogoba, ni nyumbani ambapo anaishi Shuu Saluni ama Design by Shuu ama jina halisi anaitwa Ashura. Mimi naitwa Saleh Classic Ziwanda Kid behind the camera, and of course kunaitwa Goba. Amenikaribisha kwenye kigorofa chake na ameniambia, ndugu yangu, njoo mwezi mtukufu huu uone jinsi ambavyo nikiwa nyumbani mimi ukiachana na kufanya makeup na kutengeneza nguo, mi mashallah bwana, kwenye kuandaa futari. Na mimi nimekaribia na hapa naenda nyumbani kwake. Inawezekana pia ukawa unajiuliza, shekhe wangu kanzu kubwa leo. Basi tunaitekeleza sunna ya kuvaa hili vazi, lakini pia tunajua mwezi wetu katika zile nguzo tano za Kiislamu, basi ndio mojawapo hii ambayo tunaitekeleza kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30 ama 29. Tumefunga kwa kuona mwezi na tutafungua kwa kuona mwezi. Basi ndio hapa kwa Shuu Saluni. Hodi. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Hapa ndo kwa Shuu?
Ndiyo.
Yupo?
Ndiyo yupo.
Ah, sawa.
Karibuni.
Asante. Napita wapi? Huku huku?
Huku ni mlango, kule ni mlango, pote pote unapita.
Wapi nitakuwa rahisi kumpata kupita?
Hapa ndiyo.
Hapa. Oh. Hapa.
Showbiz.
Hey, Dashu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Za Ramadhani.
Alhamdulillah.
Nana uko bize. Kumbe utaalamu wako. Ngoja kwanza nikuwekee kisauti vizuri. Hatimaye leo nimefika. Wakati naamka asubuhi nilijua kama utaniambia hapana, nimeondoka, nimeenda kuvalisha mtu.
Ah, kanikose kumpikia mume wangu futari mimi?
Kumbe utaalamu sio tu kwenye kudesign mpaka jikoni.
Hapana. Mama mdogo, naomba mafuta yangu huko yananiliwe yale.
Mashallah. Yaani mtu akikuangalia na yule Shuu anayemuona Instagram,
Vitu tofauti
Alex mwezi mtukufu. Na kumbe unapata muda kabisa kumwandalia mmeo.
sana kwa kweli.
Hivi kwa Ramadhani waga ratiba yako iko vipi?
Mume wangu na mume.
Ukiamka asubuhi hadi jioni.
Ramadhani nikiamka asubuhi najiandaa mapema naenda kazini. Nakaa kazini mpaka saa 7 na narudi nyumbani.
Unaamka saa ngapi?
Naamka saa 2.
Saa 2. Kwa saa 7 narudi nyumbani.
Mpaka saa 3 nakuwa nishafika kazini. Nakaa mpaka saa 7, saa 8 narudi nyumbani.
Lakini kwa Ramadhani kidogo waga kazi kama zimepungua pungua. Hamna mashughuli.
Kazi sio nyingi sana.
Okay.
Zipo lakini sio kivile.
Sawa. Sasa hivi una trend.
Kivipi?
Hivi sasa hivi kuna event kubwa inafanyika Dar es Salaam alafu usikuti mtu kavalishwa na Design by Shuu. So kweli.
Haiwezekani.
Halafu yani kila baada ya mwaka una shift. Tulikuzoea Shuu Saluni, tukaenda Design by Shuu, sasa hivi tumeanza kuanza kusikia Erika. Hivi hivi unapenda kutumia jina gani? Wao wanatuchanganya. Shuu Saluni, Design by Shuu ama Erika?
Kinita Erika sio mbaya.
Mbona kando unalipenda? Au kwa sababu uko na mmeo kule?
Yes. Kama unajua. Sababu niko na mume wangu ndo maana.
Sawa. Story yako mimi mwenyewe nishawahi kuisikia na nadhani ushaizungumzia mara nyingi tu.
Mamdogo.
Ulianza sijui saloni chini ya mti ilikuwa, ukaenda ukaenda mpaka ukapata saloni.
Mamdogo. Naomba mwiko.
Lakini mimi natamani kuipata story ya Ulishift vipi kutoka Shuu Saluni Design by Shuu ikafika na ikabamba mpaka kiasi kwamba mpaka kuna watu wanaamini sasa hivi makeup hufanyi tena, wengine wanasema anafanya lakini sio sana, amebezi kwenye nguo. Yaani ilikuwa kuwaje? Yaani ile kwa mara ya kwanza uliwaza nini ukaona hebu kwanza ngoja, kuna sababu ya kuanzisha Design by Shuu?
Kudesign ni kitu ambacho nilikuwa napenda toka nikiwa mdogo. Lakini kuna kipindi nilianzaga ila nikaishia njiani, nikaja kugundua kwamba kuwa designer haitaki kuwa na mtaji mdogo. Ili uwe designer na ufanye vizuri sokoni, ni lazima uwe na mtaji mkubwa, kwa sababu material ya kutengeneza kitu kikaonekana sio material ya mchezo mchezo.
Okay.
Kwa hiyo nilipogundua hilo nikasema ngoja niendelee kujipanga. Kwa hiyo nikaendelea kujipanga, ikaenda ikafika kipindi nikapata kile mtaji ambao nilikuwa nauhitaji. Kwa hata haikuwa kazi kubwa, nilinunua tu vifaa vyangu vyote kwa pamoja na nikaanza kazi. Kwa sababu hata ofisi yangu ya mimi toka niko Temeke nilikuwa nafanya kazi zangu za saluni kwenye nyumba. Kwa hata nilipotaka kuanza design ni kuchukua chumba kimoja kugeuza cha mafundi kukaa na kushona.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa kitu cha kunistress sana.
Unakumbuka kwa mara ya kwanza ndio imeanzisha Design by Shuu, nguo ya kwanza. Unaikumbuka?
Lakini sasa Design by Shuu pia haikuanzia kwenye kushona tu. Nilianza kwenye kufunga funga nguo vile. Nachukua kitambaa na kigeuza kinakuwa nguo.
Ah, okay. Ah, ulianzia huko.
Na mara ya kwanza nilianza, nakumbuka nilianza kumfunga Rose D kwenye birthday yake.
Okay.
Nakumbuka unajua Rose D ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo watu walivyomuona wakapenda, walivyopenda nikaanzia hapo safari yangu ya kufunga nguo.
Na wewe hiyo nani unayotokea kitambo, yani hiyo idea ama tuseme hicho kipaji cha kufunga funga ama kilikuja mara baada ya kutaka kuanzisha Design by Shuu?
Hicho kipaji ninacho toka zamani tu.
Okay. Ile nguo sasa ambayo uliishona kabisa, ilishonwa na Design by Shuu, unaikumbuka? Ya kwanza ambayo ilishonwa kabisa hiyo, haikufunga.
Ambayo imeshonwa kabisa. Naikumbuka.
Ya nani ilikuwa?
Haikuwa ya superstar, ilikuwa tu ni mtu wa kawaida ambaye na yeye alikuwa anaona vile ninavyofunga funga vile akanitumia sasa watu wengi walikuwa wanajua vile ninavyofunga, wanajua ni nguo.
Imeshonwa.
Kwa hiyo nikapataga wateja wa Kibaha wawili. Wakasema tunataka nguo hii, nikaambia nguo lakini sasa nikashindwa kuambia ukweli kwamba nimeifunga. Ikabidi nikanunue kitambaa sasa niishone. Kwa hiyo nikaenda nikanunua kitambaa, ule mshono wa kufunga mimi nikageuza nikaufanya wa kushona.
Okay. Na ukatoka vile vile. Okay, ulivyo hapa.
Unasemaje Nilan?
Sasa kitu.
Kabadilisha hiyo shati haraka. Shati ya mtoto. Toka, kabadilisha hiyo shati, nitakuchapa. Kabadilisha shati Nilan.
Mtoto wako
Mtoto wangu katoka shule wa pekee kwa kweli.
wa pekee. Una mpango wa kumwongezea mwenzie.
Wewe nisimzalie mume wangu na wazimu wewe Saleh. Shika adabu yako.
Ukawashonea wa Kibaha.
Nikawashonea wa Kibaha, nilipowashonea wale wa Kibaha basi nikawatumia nguo wakapenda. Walipopenda mara bao jambo. Na pia vile nilivyokuwa tunafunga watu tayari walishani trust, kwa sababu kama nimeweza kufunga nguo na ikakaa mwilini na mtu akaenda kwenye shughuli. Ninakumbuka niliwahi kumfunga marehemu Dida.
Okay.
Yes, nilimfunga nguo na akatoka pale akaenda kwenye shughuli, na alipotoka pale akasema, Shuu, sishoni nguo tena, utakuwa unanifunga.
Okay. Na gharama ilikuwa tofauti, kufunga na kushona ni vitu vile tofauti gharama.
Basi safari yangu ilianzia hapo. Kufunga ilikuwa gharama tofauti, yes.
Okay. Tuje kwenye kushona. Ulianzaje? Kuna mwingine anaamini maybe unakaa mwenyewe kwenye mashine, kuna mwingine anaamini labda kuna mafundi unawaambia tu design hii hapa wao washone. Ulianzaje hiyo safari?
Mimi ni designer tu, sijui kushona kabisa, nisikuficha. Hata kushika cherehani sijui. Yaani hata ukiniambia shungu yangu imetatuka hapa nishone siwezi.
Lakini mafundi ambao wanafanya kazi hizo wapo.
Lakini sasa mimi nina kipawa kuliko fundi. Yaani fundi naweza nikampa mshono akajua hajui jinsi gani ya kuukata ule mshono.
Okay.
Lakini mimi nikamwelekeza kwamba unaukata hivi. Lakini kukata sijui.
Hai.
Lakini namuelekeza unaukata hivi, hii inakatwa hivi.
Na anakata fresh.
Na anakata na inatokea vile vile.
Na kweli inatokea vile vile, mbona si mchezo. Sawa, na mpaka mastaa kukuamini. Nini kilifanyika? Mpaka mastaa ile wa kwanza maybe alikucheki ukasema jamani, nini walikiona na ni nani wa kwanza star ulimshonea?
Star kwanza kikweli sio mwongo, sikumbuki, lakini kuhusu kuniamini mimi na imani ni kwa sababu ya kazi yangu nzuri. Yes, kwa sababu mtu akishaona kazi nzuri umemfanyia mtu mmoja. Mama mdogo, hebu fungeni mlango, nzi zinaingia ndani nyingi jamani. Ikiwezekana aje azikung'ute. Umeona? Basi. Kwa hiyo kutokana nimeshafanya kazi nzuri na wanazishuhudia. Kwa hata haikuwa ngumu wao kuja kwangu.
Okay.
Mimi sikuanza kwa kubipu kwamba naanza mdogo mdogo. Mimi nimeanza kweli.
Oh, okay.
Yes, kama kuna material yanauzwa milioni 1 nitanunua, kama ni 800,000 nitanunua, kama ni 500,000 nitanunua. Sio sawa sana yule designer mdogo ambaye anaanza kwamba sasa material tu anamsumbua.
Kwa mimi nilianza na kitu kizuri moja kwa moja.
Da, direct.
Direct nafanya kitu kizuri kwa sababu tayari mtaji mimi nilikopo nao.
Sawa. Sasa hivi bado unaendelea na saluni ile makeup ama ipoje?
Bado naendelea.
Unaendelea?
Kuna mdada pale nimemweka anafanya kazi hizo.
Sasa kuna mtu anataka mkono wa Shuu,
Mkono wa Shuu sasa kunipata itakuwa mtihani kidogo maana niko busy.
na kama mtu anasema mimi nakutaka wewe, kuna nafasi maybe.
Akinipa appointment nafanya.
Okay. Na mwenyewe labda kuna muda unajigusagusa.
Anajigusagusa mwenyewe mara kibao.
Sawa. Kwenye upande huko tumeona, na sasa hivi ukizungumzia madesigner wa Tanzania wakubwa, basi kama hujatajwa namba 1 basi utatajwa namba 2. Ubora wa kazi za Shuu Saloon labda maybe na zingine, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya kazi naweza nikasema watu walikuwa hawaamini kama labda Tanzania inaweza ikafanyika, kama nguo ya Jojo ambayo wenyewe mnaita iliprintiwa, si ndio?
Kweli. Yes.
Ehe. Ile nguo, tupe historia ama kitu chochote kuhusiana na ile nguo ambayo uliitengeneza mpaka ikaingia mwilini.
Kiukweli ile nguo kwanza, ile event ilikuwa ni event ambayo ni extra. Yaani kila mtu anatakiwa aende pale akiwa extra.
Okay.
Umeelewa? Sasa mimi nikafikiria kwamba niliwaza kwenye lesi, nikawaza lesi kwamba watu kila siku tunashona. Umeelewa? Nikasema hapa sitakiwi kutumia lesi. Yaani nikatumia tu mwenyewe ubunifu wangu, nikanunua kitambaa ambacho ni plain, nikaja nikakishona nikakitengeneza, nikashona.
Okay.
Baada ya kushona nikasema sihitaji maua ambayo nimewahi kuyaona, nahitaji maua mapya ambayo yanatoka kichwani kwangu. Kwa hiyo nikaiprint ile nguo kwa mkono wangu.
Okay.
Yes, nikatumia rangi, nikachora. Nilivyochora na baadaye kama unavyoona kilitokea kitu cha tofauti kabisa.
Hivi kwa nini huwaga hampendagi kutaja gharama? Mnaogopa mtawatisha wateja?
Hapana, lakini sio sawa kutaja gharama hadharani.
Hapa katikati niliona kwenye peji yako ulikuwa unanadi nguo za baadhi ambazo zimeshavaliwa na mastaa, zingine za watu wa kawaida, na watu wanaonekana walinunua kwa wingi sana. Hivi yani zile yani imekuwa kwaje? Yani ni wasanii wenyewe walikwambia shoot nataka tuuzie, ama na wateja, ama ni watu ambao uliwashonea kwa makubaliano wakimaliza kuvaa zirudi, ama ilikuwaje?
Tuanze na kwa wasanii. Wasanii ni watu ambao hawawezi kurudia nguo. Unamwona mtu kama Makuki. Mama Kuki ni mtu ambaye namshonea nguo sana.
Eh.
Na ninapomshonea nguo, yani naweza kwamba Makuki naomba hiyo nguo na akanipa.
Mm. Okay.
Umeelewa? Na hata kama alilipia na akanipa, akaniambia sasa kwa sababu hana kazi nayo tena.
Mm. Eh.
Alafu pia unajua nguo hizi zinajaza sana kabati.
Ana kazi. Eh.
Kwa hiyo unapomwambia naomba hiyo nguo, akija kuiweka kwangu mimi anaona kama umempunguzia mzigo.
Umempunguzia mzigo.
Ehe, kwa hata kuna siku ile idea nilikuwa nayo muda mrefu, nikampigiaga Makuki nikamwambia Makuki naomba nguo zako tuzitoe sadaka kama utahitaji. Akasema sawa Mashu, mwambie Luka.
Eh.
Nikampigia Luka, Luka akaleta zote zikakaa pale, lakini sikufanyaga hicho kitu.
Mm. Mm.
Hata ile ya Kajala pia, nilivyo Kajala unajua nimemshonea nguo mara moja, lakini nimemshonea nguo mbili kwenye baby shower ya Paula, yes.
Mm. Ebishawe. Mm.
Ile nguo weza amini kwanza Kajala kumbe ni mtu ambaye hapendi kubanwa.
Eh.
Kwa ile nguo weza amini alinilipa hela, lakini pale pale akaniambia Shu, sitaki hiyo nguo, ondoka nayo.
Mm.
Sitaki hata kuiona, nguo imenibana sana hiyo.
Ha? Ila alipiga picha.
Alipiga picha zake na akamaliza na akaivua pale pale, hata ukumbini ya kwenda nayo.
Eh.
Ilimshinda, sasa inambana, akasema siwezi. Kwa hiyo nilimshonea nguo mbili, akavaa nguo ile ya pili ambayo ilikuwa haimbani ndo akaondoka nayo.
Mm.
Na akaniruhusu ondoka nayo nguo, mimi sitaki tena. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao yani labda unaweza kama kwenye event nyingi mimi nakuwa nao, akivua pale akivaa nguo yake nyingine, ile nguo inabaki kwangu, anakuwa haihitaji tena.
Mm. Okay.
Umeelewa eh?
Eh.
Kwa mfano hata Wema mara nyingi kukiwa na event mimi nakuaga naye au Makuki nakuwa nao, naweza nisionekane lakini nipo.
Eh.
Kwa pale akaenda kubadilisha kuvaa nguo nyingine, ile mimi sina ndo namvua.
Mm.
Kwa ninapomvua nabaki nayo.
Ndio ushabaki nayo.
Ndio ishabaki nayo. Kibaki nayo hakuulizwa wala hana muda nayo tena.
Na wale watu wa kawaida.
Lakini haimaanishi kwamba eti hajailipia, hapana.
Mm. Na wale watu wa kawaida ambao sio mastaa.
Mamdogo. Watu wa kawaida, twende kwa watu wa kawaida. Watu wa kawaida sasa sisi madizena tuna tabia moja hivi.
Mm.
Tuna tabia ya naomba nyanya ya pact. Tuna tabia ya kunini ya kushona nguo kwa ajili ya kutafuta. Yaani labda kuna kitu chako mwenyewe unakitaka.
Mm.
Alafu mteja anataka hicho kitu hayupo.
Mm.
Au mimi nina idea kichwani kwangu lakini hakuna mteja akija nikamuelezea ile idea hawezi kuielewa.
Okay.
Umeelewa? Ni lazima kwanza niifanyie kazi, niishone ili mteja aweze kuona ndo apende.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukitaka kufanya hivyo lazima utafute modo.
Mm.
Ukitafuta modo ushone hiyo nguo, umvalishe hiyo modo, upost.
Okay.
Umeelewa?
Mhm.
Ukiposti sasa ndo mteja anaona na yeye anafanyaje?
Mm. Anataka.
Anataka. Kwa hiyo nguo kama hizo ambazo tunafanyaga hivyo za nani za matangazo, Huwa hazina pa kwenda, zinakuwa tu ndani.
Okay. Kwa hiyo sasa zingine, okay, kumbe unamkuta mdada akafanya makeup kali, kumbe tu kavaa kwa ajili ya photoshoot ili upost.
Kavaa tu kwa ajili ya photoshoot, yes, ili nitangaze ile idea ambayo mimi ninayo niitoe watu wengine waione.
Okay.
Umeona eh?
Sawa, tumetoka sasa kwenye kazi tuje kwenye maisha yetu ya kawaida.
Sawa.
Dashu, mara ghafla pa tukaona umeolewa.
Kizungumkuti.
Lakini before hapo nyinyi nyuma tulikuwa tukiona hivi watu kwa Shu ameolewa, lakini mume hatumjui. Lakini siku moja moja ile kwenye birthday tunakukuta uko na mbaba mwenyewe kapiga picha yule, kapiga suti nyeupe na umepula nguo zako. Sio sana, lakini ghafla kwa umeolewa. Kuna wengine wakasema maybe alikuwa hajaolewa na mume wa kwanza. Wameachana kitambo yule. Hii ilikuwaje? Mpaka tukaiona harusi.
Ni kweli nilikuwa nimeolewa na nikaachika.
Okay.
Kama unavyoachika watu wengine, mtu unaolewa na unaachika, maisha mengine yanaendelea.
Hivi kuachika mpaka kuja kuolewa ulikaa muda gani? Kwa sababu naamini watu wengi walikuwa wafahamu, labda watu wa karibu.
Hiyo ni siri yangu sasa.
Siri yako sasa. Sasa kwa nini mume wako wa mwanzo alikuwaga hayupo sana kwenye mitandao kama huyu?
Kwa sababu ni mtu ambaye hapendi mitandao.
Okay.
Hapendi mitandao kwa kweli. Kwa hiyo mtu kama hapendi mitandao huwezi kumforce. Ni sawa sana mwanangu hapendi mitandao.
Okay.
Yaani hapendi vya kamera kamera hivi hapendi.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumforce afanye wakati hapendi.
Hivi ni Uncle Deo ama Saif?
Mume wangu mimi alikuwa Mkristo.
Okay.
Baada mtume baada ya kunioa mimi, bwana ustare unaniongelesha sana mpaka naharibu akili yangu.
Kumekucha. Nakusaidia ukitaka kunituma nitume tu.
Mama mdogo naomba maji. Baada ya kunioa mimi ndo akabadili dini.
Okay, kumbe dini yake imebadilisha wakati mnafunga ndoa. Ndio umefanya kitu kikubwa sana kwa Mungu na hii Ramadhani.
Yes. Ndio maana nimekaa hapa nampikia futari mume wangu.
Amefunga.
Anafunga, kwa nini asifunge na ni Muislamu?
Inawezekana ikawa kwa Ramadhani ya mwanzo kidogo shida na anaenda vizuri tu eh.
Hana shida yoyote kwa kweli. Sana.
Sawa.
Napenda. Yaani mpaka mama mdogo, naomba maji.
Kwa sasa hivi tunaenda na Saif. Kwa sasa hivi ni Sheikh Saif.
Yes, sasa hivi tunaenda kama safe.
Okay. Hivi ilikuwaje? Yaani ndio humjui ya kujui ya mjuani. Ilikuwaje? Alikukuta wapi?
Safe bwana. Mimi mara kwanza kumuona nilimuona ofisini kwangu.
Hapo hapo Design by Show.
Design by Shoe.
Alikuja kufanya.
Alikuja. Yeye anauza nguo toka zamani. Enzi hizo alikuwa ni winga, alikuwa ana duka kama sasa.
Okay.
Kwa alipokuwa winga alikuwa anakuja pale na mamodo wake, na kama anavyokuambia anakuja anawavalisha nguo zake, anawapiga picha.
Haya, anakuja anatumia sehemu yako kwa kupiga picha au?
Hapana, simu yake mwenyewe pale anakuja kufanya tu makeup na location.
Wale mamodo wanakuja kufanya makeup na kupiga picha pale pale.
Makeup na location tu yeye.
Okay.
Naomba maji mdogo. Alikuwa anatumia location tu na naniliu. Na nini basi. Kwa ndo mimi hapo ndo nilipoanza kumuona. Basi safari ilianzia hapa. Lakini baada ya miaka kama miwili alikuwa tu ananichombeza hivyo, ananitumia message mimi simjibu.
Ile miaka miwili anakuja, anaenda, anarudi.
Ni tuseme ni baada tukitoa mwaka huu ni miaka mitatu nyuma.
Okay.
Ananitumia message mimi simjibu, ana nini, ananitafuta mimi simjibu. Hata hapo nilikuwa na conversation zake, sema tu nilizifuta kutokana na mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi hicho.
Okay. Kwa hiyo haukuwaza kwamba wewe unakuja hapa mbona kama unanivunjia heshima? Yaani unapiga picha na mamodo wako na kufanyia makeup.
Hapana, pia nilichokuwa nampenda akija pale alikuwa hata haongei, ila akitoka pale sasa ndo message kwenye simu.
Message tili livululu.
Vururu mama anazituma.
Sasa wewe kipindi gani ukasema jamaa wewe mtoto wa watu hebu ngoja kwanza.
Alafu weza mimi nilikuwa mwaka jana mwezi wa Ramadhani kama hivi. Nikasema kijana huyu jamani mbona ananitafuta sana? Hebu kwanza nimzingatie.
Nimzingatie.
Nilivyokuja kumzingatia.
Hapo ulikuwa single.
Hapana, nilikuwa na mahusiano mengine.
Ehe. Sio yale ya mume wako ule lakini.
Sio mume wangu yule, mahusiano yangu tu mengine nilikuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo nilipojitoa kumzingatia kijana yule ndo
Bora bora kama nilikuwa nataka kukosa vitu vitamu kwa wewe zako. Ehe, ikawaje?
Basi ndo mahusiano yetu akaanzia hapo.
Ilitumia muda gani mpaka kufunga ndoa? Mahusiano, upenzi upenzi afu ndoa.
Huwezi amini ilichukua miezi mitatu tu.
Yeye ndo alikuwa anataka nikuoe wewe, ukamwambia mimi mambo ya nani siyataki.
Mimi kwanza nilikuwa sihitaji ndoa, nilikuwa sijafikiria ndoa kiukweli, sio muongo, nilikuwa sijafikiria ndoa kabisa kabisa. Lakini yeye alikuja akiwa na nia hiyo.
Okay.
Alikuja akiwa na nia hiyo basi.
Kafunga ndoa mwenyewe.
Na pia familia yangu ilikuwa inampenda sana.
Kaolewa.
Familia yangu ilikuwa inampenda sana. Kwa hiyo hata ilikuwa ngumu kwake yeye kufunga ndoa na mimi.
Ni mwanaume aina gani toka umekuwa naye mpaka sasa hivi?
Ni mwanaume ananipa furaha.
Kweli tunaona.
Ni mwanaume ananipa furaha sana. Maudhi yapo kwa sababu hakuna ndoa ambayo iko imenyooka moja kwa moja.
Lakini sio maudhi ya kunifanya hata nikakaa siku tatu siongee naye.
Okay.
Maudhi ya kawaida kwa sababu mume wangu mimi ana short temper.
Eh.
Yani ni mtu wa kupanic kwa haraka, lakini pia ni mtu wa kucalm down kwa haraka. Kwa pale anapokuwa amepanda na mimi mwenyewe nina bipolar zangu, hapo tunazinguana, lakini baada ya muda naweza tu mwenyewe ukashangaa na kuchekesha.
Ehe.
Katikati ya mnuno anakuchekesha, kwa hiyo unajikuta unakuwa sawa tena.
Sasa mi naamini kwenye ulimwengu huu wa kwetu tuliozoea, labda mimi na wewe wa mitandao wa kufahamika, alikuwa nadhani hajafika kwa ukubwa kihivyo kama sasa hivi. Na kuna slogan moja ama kuna tabia moja, awe mdada awe mkaka, akitambulishwa kwenye ulimwengu, kama ni dada basi wanaume kila mmoja atamwangalia, na kama ni kaka ametambulishwa kwenye ulimwengu, kila mtu atamwangalia. Labda kwako hakuna hizo, labda kuona jamani, mbona sasa imekuwa too much, mme wangu jamani, huu ni mme wangu wa ndoa, mbona DM jamani, amkauki?
Naziona nyingi sana.
Acha masiara.
Nyingi sana. Alafu wanawake wa ndani makauzo. Yaani mtu anamtongoza mtu hivi live kabisa na anajua ni mume wa mtu na ni mume wa Shuna anajua. Lakini unakuta DM yake nakupenda.
Anamwambia tu
Sasa huyu vipi eti?
ushafuma na unawajua.
Naona na wengine nawajua kabisa na hata namba zao kwenye simu. Kama kuna mmoja alikutana naye huko njiani akamwomba namba, akaja kwangu akaniambia mke wangu kuna mtu nikutana naye lakini nahisi ni rafiki yako. Akanipa namba yake na kwenye simu yangu nasoma jina kweli.
Ha.
Nikamwona mpumbavu kweli, nikasema huyu kumbe chizi akili hana.
Unajua kuchati na mdada akajua anachati na mmeo, kumbe unachati na wewe.
Sina muda huo kwanza, siwezi. Sasa kwa nini nifanye hivyo?
Password zake unazo au kila mtu anatumia akaunti yake?
Password za mume wangu nazo zote. Sio ninazo, yani akaunti zake zipo kwenye simu yangu. Au nikuonyeshe simu yangu iko wapi?
Nini mnionyeshe? Hayo ndio mambo sasa tunayoyataka.
Simu yangu iko wapi jamani?
Jamani, simu ya Dashu iko wapi?
Tafuteni simu yangu. Hii hapa.
Ehe. Mbona watu wanadhalilika huko?
Akaunti yake mimi ninayo hii hapa.
Jamani, ndugu zanguni mlokuwa na mpango huko.
Akaunti yake si hapa jamani. Hii hapa ndio Fashion Store.
Hii hapa Deo Fashion Store jamani. Hii hapa.
Hii hapa naingia. Umeona hii hapa. Zote mimi ninazo.
Hii Shu Sefu.
Shoe safe hii hapa ninayo.
Ay ay ay.
Kwa hiyo yote anayekuja huko DM kwa mume wangu ajue kabisa mimi huku naona.
Kazi wanayo. Watu wanadhalilika, wataenda kwa nsedi baada ya kuona kipindi.
Mimi huku naona, yani wakae tu akijua hivyo kwamba huku mimi ninaona.
Ha.
Tena naona vizuri tu ndugu zangu.
Sawa. Kwa hapa unaishi na nani na nani?
Hapa tunaishi watu wa mimi, mume wangu, watoto wangu wawili na mdogo wangu mmoja.
Showbiz.
Ah, ya Ramadan, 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 ya Ramadan. Ah, ah, ah. Ya Ramadan, mwezi ulio mwema. Ya Ramadan, huja kwa watu wema. Ya Ramadan, tujitahidi tenda mema. Ya Ramadan, tuzivune neema. Ya Ramadan, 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 ya Ramadan.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Showbiz.
Haya, mara baada ya kupata iftar sasa tumerudi ndani. Dashu anataka tutembeze nyumbani kwake kote. Muda huu hapa. Haya, Dashu, kazi ni kwako. Nitembeze, nianzie unapotaka wewe. Nitembeze tu ndani kwako, nianzie jikoni.
Nikutembeze wapi sasa? Hapana, hapa ni jikoni.
Ehe. Kwanza subiri.
Hapa ni dining.
Subiri kwanza.
Jikoni ushapaona tushafanya hapa.
Hii ni mikate ya ukweli.
Kula. Na afu unakuta ndio umedokoa hapa sasa. Usikute ndio umedokoa, ni mtu tena anakuja tu.
Hapo najua nilijua mikate ya ukweli. Na huu. Ha? Ehe. Jikoni. Twende mbele nipeleke.
Nikupeleke mpaka hapa sasa swali.
Mpaka wewe unapoona hapa panatosha.
Hapa ndo jikoni, hapa ni dining. Wewe unataka uende mpaka wapi?
Haya, jikoni huko. Si ndio? Haya, hapa dining.
Ndio.
Kuna nukia moshi. Kuna nukia udi. Hata kuna nukia moshi.
Au nikufushe kabisa.
Kigoma kumbe watu wako vizuri.
Acha ujinga.
Hapa jamani ni dining. Ehe, tupeleke kwingine wapi? Au sitting room. Hizi ndo zile kochi za milioni ngapi zile? Milioni 20 na ngapi?
Acha umbea bwana Swalehe.
Ah, sio mbea.
Ni nyumba tu ya kawaida, hatuna mambo mengi.
Hizi si ndo zile ambazo ukifungua hivi zinapanda juu eh?
Hatuna mambo mengi.
Ukifanya hivi zinapanda juu. Hizi ni ghorofa ngapi? Eh. Ushashiba uji kama hivi unakaa unaangalia. Ghorofa ngapi hizi mashu?
Ghorofa moja.
Moja. Juu ndo kwenye vyumba.
Ndio.
Twende basi na juu.
Uko vyumbani?
Eh.
Hapana.
Atwende tu.
Vyumba ni private sasa ya mimi na familia yangu.
Sawa basi twende tu tupeleke tata tuone huu ndo mlango ninaolala. Eh? Hapa ndo tunapokaa. Jamani, tufike mpaka hapa.
Ah, twende.
Tusiende huko kweli. Eh? Lazima tuende. Eh. Pite mbele, pite mbele. Sema kupanda na kushuka tu ni mazoezi tosha kwako.
Ni mazoezi kwa kweli.
Eh, kila kona. Kabla ya kutoka lazima ujiangalie hapo.
Nikitoka lazima nijitazame hapa. Nyumba yangu zima ina vioo.
Unapenda vioo?
Napenda sana vioo.
Haya, niambie hapa wapi, hapa wapi?
Hapa ni chumbani kwangu. Lakini chumbani kwangu ni private yangu mimi na mume wangu.
Ndio.
Hapa ni chumbani kwa mtoto wangu wa kike.
Ndio.
Na hapa ni chumbani kwa mtoto wangu wa kiume.
Okay. Haya. Hatuendi? Hatuendi?
Aka huyu. Mbea nyie huyu.
Huku mlango unatokea wapi?
Huko unatokea nje balcony.
Hey, tuende basi. Balcony siendi. Nipeleke balcony.
Sasa huko hamna issue yoyote huku Swalehe.
Dalei. Dalei, umeona Dalei?
Huko gana nakaa tu, mito imetolewa hapa nakaaga na kunywa vinywaji, lakini sasa huu mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu.
Hakuruhusiwi. Mito hapa imetolewa kwa sababu ya jua kali.
Turudi zetu sebleni.
Na mwezi huu huko hatupatumii.
Eh. Turudi zetu sebleni. Tukamalize story yetu, niende zangu nyumbani. Eh, afadhali kesi yetu imeisha ya kukutaka kuja kwako kila siku.
Umenilazimisha sana Swalehe.
Mlango ule wapi kule?
Kule chumbani kwa dada.
Nataka tumalizie story tukae hapa. Tukae. Au tukae hivi hapa. Tukae hapa tumalizie story yetu. Ndio nataka nijue nini? Watu wengi wamekuona tu sasa hivi unaigiza Erika Erika. Hivi ilikuwa una kipaji toka zamani kwanza cha kuigiza ama ilikuwa kwaje mpaka ukaanza kuigiza?
Sijui.
Eh.
Mimi naona tu naweza.
Yaani ilikuwaje? Nani alikuambia?
Kwa kweli katika vipaji vyangu vyote ambavyo ninavyo, sijawahi kufikiria kipaji cha kuigiza. Kipaji cha kuigiza sijawahi kukifikiria kabisa. Vingine vyote ninavyo, lakini cha kuigiza sijawahi kukifikiria.
Sasa nataka kujua ni mume wako alikwambia bwana ilikuwa hii. Nataka unihadisie ka story.
Yaani katika haya mambo ya kujichangamsha mitandaoni, sijui nini, naweza nikasema ni mume wangu, kwa sababu mume wangu ndo anayapenda. Kwa hiyo yeye ndo ananiambia fanya hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni kitu ambacho sioni aibu kukifanya, kwa hiyo nafanya.
Okay. Yaani yeye nataka ile story bwana mke wangu kuna story hii unatakiwa ucheze. Yaani alikwambiaje?
Yaani mume wangu ndo mara nyingi ananiambia mke wangu fanya hivi, fanya hiki, fanya hiki. Mume wangu unajua anapenda sana mitandao. Yaani mume wangu mimi anapenda mitandao, yaani mambo ya mitandaoni anayapenda. Yaani kwanza ukitaka siku mkae kwa amani, mfanye content mposti, mfanye hapo utafurahi.
Hapo tutaka kwa kwamba tunatakiwa tushuti kiseries hiki hapa.
Hamna, siku moja nilikuwa namfanyia surprise ya birthday yake. Tuko beach. Tukalala huko huko. Sasa tumeamka asubuhi niko zangu nje, nashangaa kamuita mkaka wa pale mhudumu. Mimi nimekaa asubuhi nje nakunywa chai. Akamwita mhudumu akamwambia tu shoot. Nashangaa anatoka ndani. Erika! Mpaka mimi nikastuka. Erika, kwa nini unanisaliti? Erika unanisaliti. Mimi nikashangaa. Basi na mimi nikamuungia tu hapo hapo kwa sababu najua ni na mimi nikaungia hapo, ndo tulipoanzia hapo swala zima la Erika.
Akasema hapa kuna kitu lazima tukifanye.
Tukifanya tulivyoposti ikaenda, basi ndio hapo ilipoanzia Erika, lakini ilikuwa kama utani tu.
Sawa. Kuna siku mume wako nilitamani kama angekuwa yupo ningemuuliza mwenyewe. Nilimwona alikuwa anafanyaga content sana na Dada B, si ndio? Baadaye kuna siku akapost akasema jamani Dada B hamtomuona tena.
Haya hatutokuwa naye kwenye clip zetu. Kwa nini?
Yaani swala zima la kuhusu Dada B naomba tusiliongelee kwa sababu Dada B ni mtoto, hajui chochote. Kwa hapa tukisema tuongee basi tuongelee wazazi wake.
Wazazi wake.
Alafu kitu ambacho kitakuwa sio sawa.
Okay. Kwa tuachane na Dada B.
Tuachane na Dada B.
Haya, mimi nataka nimalize. Kuna kipi cha kuambia kwanza mashabiki zako na wateja? Kuna wateja afu kuna mashabiki ambao wanakufuatilia. Unawaambiaje?
Mimi kwanza napenda kuambia mashabiki wangu kwamba Design by Shuu ipo na hiyo ndo biashara yangu nayofanya, na napenda kuwakaribisha sana wateja wangu Design by Shuu kwa vitu vizuri. Mwaka 2025 nimewaandalia vitu vizuri sana sana sana. Karibuni. Lakini pia msisahau kuingia YouTube na kwenda kusubscribe na kutazama channel yetu ya Erika. Nini ni series?
Ni series, yes.
Kutazama series yetu ya Erika. Ingia YouTube, andika Shuu Safe utaipata hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment na kushare na marafiki.
Na wale ambao wanaenda DM kwa mmeo wale, labda chochote cha kuambia. Maana akaunti tumeziona unazo.
Wapumbavu tu. Wapumbavu tu. Mimi mwenzako hata hawanistui kwa sababu mume wangu namjua. Yaani hawanistui. Na hapa mume wangu hawamtoi.
Watansend sasa hivi message.
Wansend tu, mimi nawachora huko. Nawachora.
Basi sawa Mashumi, nakushukuru leo. Umenikaribisha, tumekula iftari kali, mmeiona wewe wenyewe jamani. Hapa ninapokuambia naomba nimalize niondoke nikalale. Sina la zaidi. The Wonder Kid behind the camera, tunakutana kesho saa 1 kamili.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.